KUMUHESHIMU Mungu hakika kabisa usipate hauwezi ukasema kwamba unamheshimu Mungu au unamheshimu Mungu wakati moyo wako hauko tayari kujifunza maneno ya Mungu ambayo aliyoyaagiza. Ili umheshimu Mungu lazima uyaheshimu maneno ya nani? Maneno ya Mungu. Mungu anapenda heshima. Mungu anataka heshima. Mungu anataka wewe uheshimu. Unapomheshimu Mungu na yeye pia atakuheshimisha popote pale ambapo ulipo. Mungu atafanya nini? Atakuheshimisha. Hata kama upo kwenye huduma, Mungu atakuheshimisha katika huduma yako hiyo ambayo ulionayo. Kwa nini? Umeamua mwenyewe na kukubali ili kuyaheshimu maneno ya Mungu, nayo ndiyo yanayotoa nguvu, kibali, upako, maajabu, ishara na miujiza. Kwa nini? Kwa sababu umekubali kuyaheshimu maneno ya Mungu. Unapoyaheshimu na yeye anakuheshimisha, kwa sababu ndio umemheshimu Mungu. Lakini kama hauwezi naza uheshimu maneno ya Mungu, hata huyo Mungu atakuweka pembeni. Amina. Andika namba moja, Mungu anahitaji heshima kutoka kwako. Nakupa vitu vitatu tu hapa au viwili. Namba moja, Mungu anahitaji heshima kutoka kwako. Mungu anahitaji heshima kutoka kwako. Sasa ni wewe kuangalia Mungu unamheshimu kwa namna gani. Kuna mtu mwingine kumheshimu Mungu labda ni vile ambavyo anavyoingia kanisani na kuanza kumuomba Mungu na kufunika macho, ndio anajua labda ndio heshima. Heshima ya Mungu ipo pale ambapo utakapogundua mwenyewe kwamba Mungu ni Mungu ambaye mkuu, Mungu ambaye asiyefananishwa na kitu chochote kile, Mungu ambaye anahitaji wewe uache matendo mabaya. Unapoyaacha yale matendo ya Mungu, matendo mabaya ya shetani ambayo aliyoyaleta ndani yako, hapo ndipo utakapoona kwamba mimi ninamheshimu Mungu kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu alisema tusivifanye, alitukatalia vile vitu. Unapokuwa umeviacha vile vitu vibaya, ndipo pale ambapo unapoona kwamba wewe umeamua kumheshimu nani? Mungu. Lakini kama bado wewe ni mtenda dhambi, unatenda dhambi alafu baadaye unasema mimi namheshimu Mungu kwa kuja tu kanisani, namheshimu Mungu kwa sababu kufunika macho, namheshimu Mungu kwa sababu kiongozi akisema twende tukafanye kazi ya kanisa, wewe unaenda. Kwamba namheshimu Mungu kwa sababu nafanya kazi zote za kanisa, bado haujamheshimu Mungu. Mungu anahitaji umheshimu pale ambapo anapokuwa amekuokoa na kukwambia usitende dhambi tena. Hapo ndipo unapoona heshima ya Mungu ilivyo ndani yako. Maana yake unamheshimu kwa sababu umeyaacha yale ambayo aliyokukataza. Fungua kitabu cha Malaki sura ile ya kwanza na mstari ule wa 6. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha baba yake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi anawauliza nyinyi. Mungu anachouliza, anauliza kuhusu habari ya heshima. Heshima ya Mungu iko wapi? Heshima ya Mungu umeiweka wapi? Heshima ya Mungu anaitafuta kwa mwanadamu. Je, wewe unamheshimu Mungu? Unamheshimu kwa lipi? Sasa ili kumheshimu Mungu ni vile ambavyo unaposikia habari zake, unaposikia maonyo, unaposikia unaonywa, vile unavyoonywa ndivyo inavyotakiwa uache. Ukishaacha yale mambo ambayo unaonywa, alafu ukayafuata yale maagizo ya Mungu, ndipo pale ambapo anapoiona kwamba mwanangu huyu ananiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua kama heshima kama ni kitu kizuri. Fikiria mtu ambaye hakuheshimu, unajisikia vibaya, si ndio jamani? Mtu ambaye yoyote yule hakuheshimu, unajisikia vibaya. Na vile ambavyo unavyomtuma mtu, nenda kafanya kitu fulani, anakuambia haina shida, alafu unaondoka, yeye hafanyi, unajisikia? Unamwambia kwamba acha kutenda hilo, ili unalolitenda si zuri, acha. Wewe unatoka pale unalitenda lile lile ambalo ulilokatazwa. Wewe uliyemwambia aache, kuna heshima hapo? Kwa hiyo ili heshima ya Mungu anapoitafuta kwako ni pale ambapo anapokuonya, alafu na wewe uyaache yale ambayo unayoonywa. Amen. Unapopewa maelekezo yoyote na neno la Mungu, wewe lazima ufike mahali Uyashike dada, yashike maelekezo ya Mungu. Hiyo ndiyo heshima ya Mungu ambayo anayoitaka kwako, kwa yale ambayo unayoambiwa, unayokatazwa. Kwa mfano, umekatazwa usitembee usiku, binti ambaye ni mwimbaji, usikae katika vijiwe vya wanaume, usipende sana kuvaa mavazi ya uchi, rudi nyumbani mapema, mtumikie Mungu katika roho na kweli. Wewe hutaki, alafu bado namwambia mimi namheshimu Mungu kwa sababu ninamwimbia, kwa sababu ninamchezea, kwa sababu nafanya hivi na hivi. Hata mapepo yanacheza. Heshima ya Mungu anaitafuta kwako, na ndiyo maana anauliza heshima yake yeye iko wapi? Nisikilize, unapoambiwa kuhusu habari hapa kanisani, unaambiwa ndugu, jitahidi kuwa mwaminifu katika habari ya utoaji ya fungu la kumi. Leo namwambia mtolee Mungu kwa uaminifu wako wote. Ni agizo ambalo limetoka katika neno la nani? Neno la Mungu. Mtolee Mungu kwa uaminifu wako. Wewe hutaki kutoa kwa uaminifu. Hebu fungua kitabu hicho cha Malaki 1:8. Linasema tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtoleeni liwali. Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafasi yako? Bwana Yesu asifiwe. Heshima ya Mungu wanayoitafuta kwako ni kuwa mwaminifu katika habari ya utoaji. Hebu mgeukie jirani yako, wewe ni mwaminifu katika habari ya utoaji? Wewe ni mwaminifu katika utoaji? Sasa Mungu anataka heshima yake hapo katika utoaji wako. Unapoambiwa kuhusu habari ya utoaji, jitahidi uwe mwaminifu kwenye kutoa. Hata fungu la kumi limekushinda jinsi ya kutoa. Yaani umekuwa ni mwizi, mwizi, mwizi kweli kweli, kama neno la Mungu linavyosema. Umekuwa si mwaminifu mbele za Mungu kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye si wa kutoa vile ambavyo Mungu anavyotaka. Na ndio maana umekuwa ni mtu ambaye wa kulalamika kila siku. Mungu afanye, Mungu afanye. Sizioni baraka za Mungu, sioni baraka za Mungu, sioni Mungu akinitendea maajabu, sioni Mungu akinifungulia malango, sioni Mungu akinifungulia maombi yangu. Umekuwa ni mtu wa kulalamika, lakini kulalamika kwako kote ni kwa sababu hauna heshima mbele za Mungu. Wewe humheshimu Mungu kama vile ambavyo yeye anavyohitaji kwamba wewe umuheshimu yeye. Ukimheshimu na yeye atakuheshimu. Anachohitaji ni heshima kutoka kwako. Nisikilize, ukikaa kwa mtu yeyote yule mtu anachohitaji ni heshima kutoka kwako. Mungu naye anahitaji heshima kutoka kwako kupitia maelekezo yale ambayo aliyokufanyaje, aliyokuagizia au aliyokuandikia katika neno la Mungu. Neno hilo la Mungu ambalo ni maneno haya yanayohitaji, yanakupatia wewe maelekezo, cha kwanza, jinsi gani ya kufanya. Yanakuonyesha kabisa kwamba huyu Mungu anachohitaji kwako. Mungu anahitaji uaminifu tu kutoka kwako. Anahitaji heshima kutoka kwako. Na hii heshima ukiwa nayo, na yeye atakuheshimu kwa sababu atakupatia yale ambayo unayoyahitaji wewe. Kwa nini? Kwa sababu umeyaheshimu maneno yake, kwa sababu umeamua kuyafanya vile ambavyo anavyotaka yeye. Sasa anauliza kwamba kwa nini unatoa sadaka iliyokuwa kilema? Yaani sadaka iliyokuwa ni kilema ni sadaka ambayo, kwa mfano, umepata bahati ya kupata fedha 10,000. Amina, wiki nzima. Sadaka unatoka pale unaichukua shilingi 200. Amina, unachukua sadaka shilingi ngapi? 200. Angalia, wewe una heshima kabisa. Kwa nini una heshima? Una heshima kwa sababu namba moja, yeye amekulinda. Namba mbili, unatumia pumzi yake. Namba tatu, miguu, mikono, macho ni ya kwako. Amina. Namba tano, amekuepusha na kila barazo zote. Sita, amekupa mpaka fedha. Heshima yake iko wapi? Mungu amekuamini. Lakini unatoka pale unatoa kilichokuwa kigonjwa, unatoa shilingi 100. Umepambana wiki nzima. Angalia jinsi gani unavyoiheshimu simu yako. Simu yako unaiheshimu sana. Unaweka bando la 20,000, weka bando la 10,000. Yaani inakata, alafu unaweka bando la 5,000. Lakini sadaka shilingi 500. Mtolee Mungu vile ambavyo kwa moyo wa kupenda kabisa. Iangalie, mimi napenda kuambia watu, jichunguze, fika mahali jichunguze. Mafuta unayotumia ni makubwa sana, ya bei kubwa. Mafuta kujipaka unatumia bei kubwa. Shilingi ngapi? Toka pale ukipiga hesabu ametumia 50,000. Sadaka sasa. Fika kanisani anaingia kunata. Yaani unajua ni bonge kweli kweli leo. Safi, fika muda utakoma mwenyewe. Amina. Ana 500 ndio alionayo. Amejitahidi katika mchango ni 2,000 au 1,000. Sasa ukiangalia gharama aliyotumia kwanza kwenye nywele, uso, kila kitu, unakuta huyu mtu hivi kweli Utapiga kelele kama Hana, sadaka yako itasema kama Hana. Ukiona mtu ameandikwa kwenye Biblia anasema huyu mama alikuwa ni mtoaji, uelewe alikuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu mbele za nani? Mbele za Mungu. Sio tu kwa sababu, hapana, ni mwaminifu mbele za Mungu. Anasema alikuwa anatoa sadaka kila siku. Wewe leo neno la Mungu linakuambia tukushwa mbali na uaminifu. Hapo mtolee nani? Mungu anahitaji heshima ya sadaka yako, ili sadaka yako ipige kelele kwa nani? Ipige kelele kwa Mungu. Lakini wewe leo hii umekausha, hauhitaji chochote. Sasa Mungu anasema haina shida, toa ulicho nacho hicho hicho kwa moyo wako huo huo, lakini baadaye hii sadaka yako haifanyi kitu chochote.